Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi yangu kuziosha. Chakutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi yangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yajaponipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu hata iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yajaponipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama.
Njia yangu ijapokuwa ndefu, yeye hunipa wokovu. Yeye ndiye nguvu yangu na msaada wangu. Yeye ndiye gongo langu na fimbo yangu. Yeye hunipa maji ninapokuwa na kiu pamoja na chakula.
Damu yake na sadaka, mimi nategemea daima, hata yote chini ya kisha, mimi Mwokozi atanitosha. Hiyo damu yake na sadaka, ninategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi wangu atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwangu ni salama.
Nijapoitwa mimi hukumuni, rohoni ninayo amani. Nijapo pikwa haki yake, sina hofu mbele zake Bwana. Nijapoitwa hukumuni, rohoni mwangu nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake Bwana. Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama na nitasimama tena, maana yeye ndiye mwamba nami niko salama. Yeye ndiye hunihifadhi, yeye ndiye hunitunza, hunitegemeza, yeye ndiye hunisaidia.
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Na kwa kuwa yeye anaishi milele, najua nami ipo siku moja nitakapoishi milele. Kwa kuwa yeye yu hai milele, nami ipo siku moja najua nitaishi milele.
kwangu ni salama. Kwake Yesu nasimama,
Ni kweli kabisa, katika ulimwengu huu tuliopo yako maumivu, kuna nyakati za kuumia, kuna nyakati na mapito mengi, upepo unavuma, tufani linavuma.
ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ni kweli kabisa, mapito ni mengi katika ulimwengu huu, lakini mwanadamu anapaswa kutambua ya kwamba yupo katika dunia hii ni kwa kitambo sana, ni kwa muda mfupi sana.
ndiye mwamba, kwangu ni salama.
Kuna wakati ambapo mwanadamu atasahau ya kwamba amewahi kuishi katika dunia, na hata kama hajapokumbuka atagundua ya kwamba amepita kwa wakati mfupi sana, muda wa kama dakika moja atagundua ya kwamba aliishi duniani, lakini ni kwa muda mfupi sana, ni kwa kitambo kidogo sana atayakumbuka maisha aliyoyaishi. Ndipo hapo ndipo wengi watakapolia, wengine watajuta, na wengine walioishi katika mapenzi ya Bwana, waliokubali ziki ya dunia, waliokubali kutengwa, waliokubali kuteswa, waliokubali kubezwa, kusema vibaya na kutukanwa, hao ndio watakaofurahia nyumbani mwa Bwana, hao ndio watakaotawala na Bwana, hao ndio watakaoishi milele pamoja na Bwana. Ile huzuni yote ya dunia wataisahau, mateso yote, huzuni zote watazisahau. Lakini ni mara baada tu ya kuvumilia mateso ya ulimwengu huu, kwake nitasimama tena na tena nitasimama, maana ninajua ipo wakati ambapo atakaponikaribisha Bwana, atakaponiita nyumbani. Maana anasema katika Yohana sura ya 14 na mstari wa kwanza, akawaambia wanafunzi wake akisema nao ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, maana naenda kwa Baba, naenda kuandaa mahali, nitarudi tena niwakaribishe, ili nilipo mimi nanyi mpate kuwepo. Ni afadhali sana kuvumilia mateso haya ya ulimwengu huu, maana ni ya muda kitambo sana, na kwenda kufurahia furaha ya milele kwa Baba. Amen.